Ya kukanyaga Moabu?
Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba cha kwanza kabisa wakubali neno la Mungu na kumpenda, na pia wafungue mioyo yao ili waweze kuja katika ibada na kuona muujiza wa Mungu unapotenda kazi.
Ndio.
Kama leo mmepita wapi na wapi kama dereva?
Kama leo umepita wapi na wapi katika kueneza habari njema ya ibada ya siku 5?
Matangazo yetu ya leo yameanzia katika ukumbi wa Sabato, tukaja maeneo ya kambi ya pili kwa Loisi, tukafika mpaka Usa, tukaja Leganga na sasa hivi tuko Kilala.
Ndio.
Ila kituo ambacho tumesimama tuko Someli, tukiendelea na safari yetu bado hatujamaliza.
Ndio.
Tutapita katika maeneo ya Tengeru, tutafika Tengeru pamoja na Singisi, tutaenda mpaka kule juu wanapaita Sehela, ndipo tutarudi tena mpaka maeneo ya Kilala na tuteremke na Mbala.
Na mwitikio wa watu katika siku yote ambayo imepita, mwitikio ukoje au watu wanapokeaje matangazo haya?
Kiukweli watu wanafurahia huduma hii kwa sababu inawafariji na pia wengi imewaponya. Kwa hiyo nadhani ni wao tu kufika eneo la tukio ili waendelee kuona miujiza ya Mungu inapofanya kazi, na wenyewe pia waje wakiwa wamefungua mioyo yao ili wafunguliwe na imani ikiwa imejaa.
Amina, amina. Imepatana Sakutubako na gari ya matangazo wakiongozana na gari ya matangazo kuelekea katika kutangaza habari njema kubwa ya ibada ya siku 5, siku 5 za kuwekwa huru, siku 5 za kufunguliwa. Na moja kwa moja tumekutana na watu ambao wanahusika na matangazo, nikimaanisha live, matangazo ya live moja kwa moja yaliyopita maeneo haya. Tumepita sehemu mbalimbali na tuko maeneo ya Sansi kama siko na tuko maeneo ya Dennis, tuko maeneo ya Dennis Someli, sorry, Someli. Tuko maeneo ya Someli na tunaleta habari njema maeneo haya, na tumefika maeneo haya tumeweza kuongea na watu mbalimbali wakiwemo watu wa bodaboda, vijana bodaboda wanaofanya kazi maeneo haya. Tumekwisha kuongea nao na moja kwa moja hapa hapa tumekutana na gari ya matangazo ambayo pia Team Media tumepatana nayo na tunakwenda kuzungumza na watu wa matangazo haya moja kwa moja waweze kutuambia vile ambavyo sehemu ambavyo wamepita na mwitikio wa watu umekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina, amina sana. Moja kwa moja tuko na watazamaji ambao wanatutazama kupitia Ukombozi TV. Moja kwa moja uambia ambavyo mwitikio katika sehemu ambazo mmepita kutangaza habari njema ya ibada ya siku 5, ibada ya kukanyaga Moabu.
Ya kwa habari ya mwitikio ni mzuri, maana tumeanzia matangazo yetu kutoka pale ukumbini, tumepita Sabato, tumekuja kwa Loisi, tumepita kambi ya pili ya kwanza, tumepita Usa, tumepita Kilala, hatimaye sasa hivi tuko maeneo ya Someli, tunaelekea maeneo ya Tengeru sokoni.
Ndio.
Tukitoka maeneo ya Tengeru sokoni.